Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV. Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi tumeona tu deal na vilabu vya kupendwa zaidi hapa nchini Tanzania. Nikiwa nazungumzia klabu ya Simba pamoja na klabu ya Young Africans. Tunafahamu na tunaelewa kwamba dirisha la usajili lipo wazi, yani kuanzia tarehe mosi ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 mpaka tarehe 31 majira ya saa 6 usiku mwezi huu ndipo dirisha hilo litafungwa. Sasa PMTV bwana, hapo juzi kati tulikuwa na podcast moja hivi na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania ambaye anafanya vizuri sana sana, haswa akiwa na timu ya taifa, lakini pia ashai kufanya vizuri akiwa na klabu ya Young Africans, lakini hata vilabu ambavyo amewahi kupata nafasi ya kuvitumikia, nikiwa naizungumzia klabu kama Difa El Jadid ya nchini Morocco, lakini pia Wydad Athletic ya nchini Morocco, lakini pia ashai kupita Al Qasaid, lakini pia ashai kupita JS Kabylie, lakini ashai kupita Al Najma, lakini sasa hivi akiwa anaitumikia klabu ya Al Taraba Sports Club ya nchini Iraq. Sasa kwenye podcast hiyo bwana, sisi tulimchimba na tukamuuliza kwamba vipi usajili wako wa kwanza wa kuja jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo tunafahamu, aliondoka jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza maisha yake ya academy akiwa na klabu ya Azam na alisajiliwa na Moro United. Sasa kurejeshwa mjini, ni nani aliyemrejesha mjini na wakina nani walikuwa wanamfukuzia kipindi hicho? Simon Epigodi Msuva anasema cha kustaajabisha, timu ya kwanza kupeleka ofa ya kumrejesha jijini Dar es Salaam, yani mitaa ya Kariakoo, ilikuwa ni klabu ya Simba na sio Yanga kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidhani. Lakini walichoshindwana na klabu ya Simba ni maslahi tu, na Young Africans wao wakaingia na gia hiyo ya kumboreshea maslahi, na walikuwa na ofa nzuri zaidi kuliko klabu ya Simba. Na wazazi wake walimwambia wewe ndio unatakiwa uchague, kwa sababu wewe ndio unaenda kuitumikia klabu hiyo ambayo utaichagua, na yeye aliamua kuchagua Young Africans kutokana na maslahi bora ambayo walimwekea mezani, na anasema mshahara wake wa kwanza ndani ya klabu ya Young Africans ilikuwa ni 650,000. Hiyo ni mwaka 2012, wakati huo Young Africans ikiwa chini ya Yusuf Manji. Sasa hajaishia hapo, anasema signing fee yake ilikuwa milioni 20, lakini pia baadhi ya vigogo ama vibopa wa ndani ya klabu ya Young Africans ambao walikuwa wanaishi nje walimzawadia zawadi ya gari, na gari ambayo alichagua yeye ilikuwa ni Subaru. Sasa kama ulikuwa unajiuliza Young Africans na Simba nani alikuwa wa kwanza kupeleka ofa, nafikiri kupitia majibu ya Simon Epigodi Msuva utakuwa umefahamu ni nani alikuwa wa kwanza kupeleka ofa kwa kijana huyo, na yeye aliamua kuichagua Young Africans kwa nini. Nafikiri ukakasi utakuwa umesha kutoka. Sasa nikukumbushe tu, wakati unapata updates kama hizi usisahau kwamba pmbet.co.tz ndio sehemu ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako. Leo kuna mechi nyingi za Europa League, lakini pia kuna mechi za Europa Conference League. Hakikisha hazikupiti, kwa sababu ukifanya bashiri zako huko ukabeti mkeka wako na ukatoboa, utashinda pesa yako. Lakini pia utaingia kwenye draw ya kushinda Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, na panapo majaliwa kesho tarehe 23 kuna mtu atajishindia Toyota yake IST kupitia PMBet. Sasa wiki zinazokuja pamoja na wewe ambao utabeti leo, inawezekana ukaingia kwenye draw hiyo ya kushindania Toyota IST. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.